Msemaji wa serikali amesema hali ya Johnson kwa usiku mzima ilikuwa imara na ameendelea kuwekewa oxygen na sio ventilator. Hali hii imekuja wakati waziri Michael Gove, akiwa mwanasiasa mwingine nchini humo, kujitenga baada ya mwanafamilia mmoja kuonyesha dalili za maambukizi ya virusi vya korona. Mawaziri wengine waliofanya hivyo hapo kabla ni pamoja na Matt Hancock, Dominic Cummings na Chris Whitty. Gove amesema hana dalili za ugonjwa wa COVID-19 na ataendelea kufanya kazi za ofisi akiwa nyumbani. Johnson alilazwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas jijini London kutokana na kuendelea kwa dalili za ugonjwa wa COVID-19 Jumapili na kuhamishiwa katika chumba cha uangalizi maalum baada ya kuwa na hali mbaya. Nje ya Uingereza, huko China, kwa mara ya kwanza hakuna kifo kilichotokea tangu janga la virusi vya korona lilipuke nchini humo mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana. Wagonjwa wapya 32 walioripotiwa nchini China wote wanatoka nje. Italia bado ina idadi kubwa ya vifo vinavyofikia watu 16,523, ikifuatiwa na Hispania yenye vifo vya watu 13,798 na Marekani ikishika nafasi ya tatu kwa kuwa na vifo 10,943. Hata hivyo, Marekani ndio inayoongoza kwa maambukizi ikifuatiwa na Hispania na nafasi ya tatu ni Italia ambayo imeripotiwa kutokuwa na maambukizi mapya. Barani Afrika, Afrika Kusini inaongoza kwa idadi ya wagonjwa wa COVID-19 wakifikia 1686 na vifo 12. Afrika Mashariki, Kenya ina idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa COVID-19 kwa kuwa na wagonjwa 172, kati yao 6 wamekufa na watu 7 wakipona. Rwanda, watu 105 walipata maambukizi ya virusi vya korona bila kifo na watu 4 wamepona. Uganda ina wagonjwa 52. Burundi watu watatu wanaendelea na matibabu baada ya kupata ugonjwa wa COVID-19 na Sudani Kusini ina mgonjwa mmoja. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona duniani ni 1,362,045 na vifo vya watu 76,328.